Na karibu, langu jina ni Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV. Lengo langu ni kuhakikisha ya kwamba unapata uhondo ambao umejitokeza ndani na nje ya nchi. Kuna makosa fulani ambayo mchekeshaji anayefahamika kama Leonardo alifanya siku ya Yanga Day, wakati ulikuwa ni rasmi, utambulisho rasmi wa wachezaji wa Yanga. Leonardo alipopewa nafasi alidhihaki wadhamini wa Simba Sports Club mnyama. Kuna wadhamini wawili ambao wanaitwa Jayrutty na Diadora ambao chini ya miaka 5 wametoa bilioni 38 kwa minajili ya kuhakikisha ya kwamba mambo yanaenda sawa na kuhakikisha ya kwamba jezi ya Simba, wachezaji wa Simba iko sawa. Kwa hivyo Leonardo alifanya makosa kudhihaki wadhamini wa Simba Sport Club, jambo ambalo limemweka mahali pabaya baada ya mashabiki wengi wa Simba Sports Club ambao wanamsapoti Leonardo wameunfollow Leonardo kwa sababu ya makosa hayo. Lakini baadaye tumekuja kupata ya kwamba Leonardo ametambua makosa yake. Leonardo ametambua makosa yake na kuomba radhi kwa mashabiki wa Simba Sports Club na kusema ya kwamba yalikuwa matani tu, kwa hivyo wanafaa kumsamehe. Kwa hivyo hayo ndio makosa ya Leonardo alifanya, lakini imekuwa kama ni funzo kwa wachekeshaji wengine. Unapokuwa stejini, usije ukadhihaki watu wengine ambao wanapenda kitu fulani, ama ukadhihaki kitu ambacho wanapenda sana au mashabiki wako, utakufanya wakuchukie kwa sababu wataona ya kwamba unadhalilisha kile kitu ambacho wanapenda sana. Mi naitwa Maskini Msomi na huu ndio uhondo ambao nimekudokezea wakati huu, na kutakia siku njema, na kama huja subscribe, kisha ya kwamba una subscribe ili ndio tuende wote. Kuwa na siku njema.